Mfumko wa bei kwa kipindi cha miezi 12 hadi kufikia Oktoba 2025 umepungua na kufikia asilimia 3.38 kutoka asilimia 3.47 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Septemba 2025. Kundi la chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi wa Oktoba 2025 limeongezeka na kufikia asilimia 7.09 ikilinganishwa na asilimia 4.72 iliyorekodiwa katika mwezi wa Septemba 2025. Kwa ujumla, faharisi za bei zimeongezeka na kufikia 117.32 kwa mwezi wa Oktoba 2025 ikilinganishwa na 113.49 iliyorekodiwa katika mwezi wa Oktoba 2024. Mfumko wa bei wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia mwezi Oktoba 2025 umeongezeka na kufikia asilimia 6.41 ikilinganishwa na asilimia 4.13 iliyorekodiwa katika mwezi wa Septemba 2025. Faharisi za bei za bidhaa za chakula kwa mwezi wa Oktoba 2025 zimeongezeka na kufikia 129.96 kutoka 122.13 iliyorekodiwa kwa mwezi wa Oktoba 2024. Mfumko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula kwa mwaka umepungua na kufikia asilimia 1.04 kwa mwezi wa Oktoba 2025 ikilinganishwa na asilimia 2.93 iliyorekodiwa katika mwezi wa Oktoba 2025. Faharisi za bei za bidhaa zisizo za chakula zimeongezeka na kufikia 108.71 kwa mwezi wa Oktoba 2025 ikilinganishwa na 107.59 iliyorekodiwa mwezi wa Oktoba 2024. Na hizi ni bidhaa zilizopelekea kupungua kwa mfumko wa bei wa mwaka ni pamoja na mchele wa mapembe ambao umepungua kwa asilimia 12.41, mchele wa basmati umepungua kwa asilimia 1.16, mchele wa jasmini asilimia 4.16, unga wa ngano asilimia 0.33, unga wa sembe asilimia 0.19, bidhaa za samaki asilimia 7.55, sukari nyekundu ambayo tunasema ni brown sugar imepungua kwa asilimia 9.15, sukari nyeupe imepungua kwa asilimia 10.80, gesi ya kupikia imepungua kwa asilimia 0.63, mafuta ya taa yamepungua kwa asilimia 6.25, mafuta ya dizeli yamepungua kwa asilimia 5.37, na mafuta ya petroli nayo yamepungua kwa asilimia 6.62. Takwimu za bidhaa za chakula na zisizo za chakula. Kama tulivyozungumza kutoka slide iliyopita, tumeona katika bidhaa za kundi za bidhaa za chakula zimeongezeka na kufikia asilimia 6.41 ukilinganisha na ile ya mwezi wa Septemba ambayo ilikuwa ni asilimia 4.13 na kupelekea mfumuko wa bei kushuka na kufikia asilimia 3.38. Mfumuko wa bei kwa mwezi Oktoba 2025. Mfumuko wa bei wa mwezi Oktoba 2025 umeongezeka na kufikia asilimia 0.06 ikilinganishwa na asilimia 0.21 iliyorekodiwa katika mwezi ulioishia Septemba 2025. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi ulioishia Oktoba 2025 umeongezeka na kufikia asilimia 0.71 ikilinganishwa na asilimia 0.65 iliyorekodiwa katika mwezi ulioishia Septemba 2025 kama jadwali namba 1 tulivyoliona. Bidhaa zilizopelekea kushuka kwa mfumuko wa bei wa mwezi ni pamoja na bidhaa za samaki ambayo umeshuka kwa asilimia 7.41, sukari nyekundu ambayo imeshuka kwa asilimia 0.79, mafuta ya diesel yameshuka na kufikia asilimia 1.64, mafuta ya petroli nayo yaliteremka na kufikia asilimia 4.5.
Kwa upande wa mchele wa mapembe, kama tunavyoona kwa mwezi hakukuwa na mabadiliko yoyote. Ukiangalia mwezi wa Oktoba na mwezi Septemba 2025 kulikuwa na mabadiliko, lakini ukiangalia kwa mwaka kulikuwa na mabadiliko makubwa ya asilimia 12.41, na kama bidhaa nyingine tunavyoziona jinsi ambavyo zilivyopelekea kushuka kwa mfumko wa bei wa mwezi na wa mwaka. Samaki walivyopelekea kushusha kwa mfumko wetu wa bei mpaka kufikia ambao wameteremka kwa asilimia 7.55 kwa mwaka, na pia wameteremka na kufikia asilimia 7.41 kwa mwezi.